Pata fursa ya kukutana na kina mama wengine kwenye kongamano hili kubwa la Central Women Connect ambalo linafanyika hapa Dodoma, hapa tulipo. Kongamano hili limetuleta kina mama wengi ambapo tunapata fursa ya kufahamiana, lakini katika kupata elimu mbalimbali ikiwemo masuala ya afya, masuala ya uchumi na masuala ya malezi. Kwa na mimi nimefarijika kuona nimepata fursa hii ya kuwa hapo, na lengo kubwa la mimi kushiriki ni kama hayo malengo ya kongamano yenyewe yalivyo, kufahamiana lakini na kujifunza vitu vingi. Lakini na mimi nimepata fursa ya kuzungumza na kina mama walioko huku ndani kuhusiana na fursa ya uchumi kupitia shughuli za utalii. Tumeona kwamba ni muhimu tuzungumze na hawa kina mama kuhusiana na fursa mbalimbali za utalii, kwa sababu wengi kwa maeneo ya huku Dodoma bado hawajajua kwamba kwenye utalii kuna fursa mbalimbali. Kwa leo tumeweza kushare fursa zilizopo, kwanza za wao wenyewe kujipa nafasi ya kupumzika na kujiburudisha nafsi zao, lakini katika kufanya hivyo wana majukumu mengi ya kutusaidia sisi ambao tayari tunahangaika na shughuli za utalii na uhifadhi. Kwa wao leo wamejifunza kwamba mbali na wao kwenda kutembelea maeneo mbalimbali yaliyohifadhiwa ya vivutio vilivyoko kwenye maeneo yaliyohifadhiwa ya hifadhi, lakini viko vivutio mbalimbali ambapo viko kwenye mji wa Dodoma ambavyo wakipenda na wakiamua kwa dhati kuvifahamu na kuvitembelea wanaweza, kwa sababu leo wamejifunza kwamba gharama za kufanya hivyo sio kubwa. Lakini mbali na swala la utalii, akina mama leo wamejifunza kuhusiana na fursa zilizoko za utalii, kwa mfano wao kuanza vikundi vidogo vidogo na kuanza kuwekeza kwa maana ya kupika vyakula vya asili. Dodoma kuna utajiri mkubwa sana wa vyakula vya asili ambavyo vinahitajika na wageni. Wageni wamekuwa wanaulizia vyakula vya asili vya Dodoma vinapatikana wapi. Kwa hiyo leo tumewajulisha kwamba ni fursa, wakaanza kuunda makundi. Alafu wakiweza wanasajili kabisa, alafu wanaanza kuwa wanahudumia vyakula vya asili kwa wageni mbalimbali. Wageni hao ni tunamaanisha watalii, lakini na watalii wengine wa ndani ambao wanakuja kwenye shughuli mbalimbali za hapa Dodoma, kwa mfano mikutano, wengine wamekuja kwenye matibabu, lakini wengine wanakuja kwenye shughuli za michezo na mambo yanayofanana na hayo. Lakini pia tumewajulisha kwamba wana fursa nzuri ya kuwekeza kwenye shughuli za utalii kwa maana ya kuwa na malazi, inaweza ikawa ni hapa hapa Dodoma, hasa huko pembeni pembeni, lakini na hapa katikati kwa maana ya malazi, kujenga malazi kwa ajili ya wageni mbalimbali wa ndani na wa nje. Lakini wamejifunza kwamba ziko fursa za kuwekeza kwenye hifadhi zetu za taifa Tanzania kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini ambako wanaweza kwenda kuwekeza kwenye mambo ya malazi, kwa maana ya kujenga kabisa, lakini pia wanaweza kawa na vifaa vya kukodisha wageni wanapokwenda kwenye mapumziko kwenye hifadhi zetu. Na kitu kingine tu wamejifunza kwamba wanaweza wakaanzisha kupitia vile vikundi, wanaweza pia wakaanza kutengeneza bidhaa ndogo ndogo ambazo mara nyingi zinauliziwa na watalii wa ndani lakini hata wa nje. Vitu hivyo ni kama souvenir ndogo ndogo wanaweza wakaanza kuziweka, lakini pia mavazi yako, mavazi ya watu wa Dodoma ambapo ni mavazi ya asili. Kuna niliwapa mfano, kuna kipindi tulikuwa na maonyesho hapa ya mambo ya sala ya ngoma. Nilivyohitaji na mimi nifanane na wao, ilikuwa changamoto kidogo kwamba napata wapi mavazi. Lakini katika kushare nao mawazo hapa na pale, imeonekana kuna umuhimu wao kuanza kujiunda vikundi vidogo vidogo na kuanza kuandaa mavazi hayo kuyauza kwa wageni, lakini hata pia kuyakodisha kama ikibidi. Kwa kufanya hivyo wataweza kupata mapato ambayo watawasaidia uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na vikundi, lakini baadaye inakuwa kwa familia, jamii na kwa taifa letu.
Na lengo la kongamano hili ni kukusanya wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma, kanda ya kati, lakini pia tunao wanawake ambao wametoka maeneo tofauti ya nchi yetu. Kama tunavyosema sisi ni Watanzania, tunao washiriki kutoka Zanzibar, tunao washiriki kutoka kanda ya Ziwa, ikiwemo mikoa ya Mwanza pamoja na Geita. Tumekusanyika pamoja hapa kwa ajili ya kwanza kusherehekea harakati za mwanamke, kwa sababu kila siku wanawake tuko katika pilika pilika za hapa na pale za kutafuta, lakini pamoja na kutafuta kwa maana ya kujiimarisha kiuchumi, lakini tuko katika kuimarika kwenye malezi. Mikakati ya kwanza ni kumtoa mwanamke kwenye hatua moja kumpeleka kwenye hatua nyingine. Kongamano hili liko kwenye msimu wa pili sasa. Msimu wa kwanza tulikuwa na moto tunasema komaa na malengo yako, kwa sababu wanawake sasa wamekuwa ni watu wenye malengo na mikakati. Kwa hiyo kupitia malengo hayo tumeweza kupiga hatua. Mwaka huu tunasema fikiri tofauti, kwa sababu kwenye kufikiria, unapoweka utofauti kwenye mawazo yako na unapotoka nje ya boksi, unaweza kujikuta umepiga hatua kubwa kuliko ile iliyokusudiwa. Kwa hiyo mikakati yetu ni kumfanya mwanamke ajitambue zaidi, kufanya mwanamke apate maarifa zaidi, na kufanya mwanamke ajue kwamba nguvu yake iko kwa mwanamke mwingine. Kwa Kwamba yeye atoe maarifa alionayo ampe mwenzake na pia apokee kutoka kwa mwingine ili tuweze kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Na tunayaona manufaa tulivyokuwa mwaka jana na tulivyo mwaka huu ni tofauti, na mwaka huu tunasema tunataka kwenda viwango vingine. Kwa hiyo baada ya elimu na burudani tutakayoipata leo, tunaamsha tena ari ya kutengeneza viwango ambavyo mwakani vitaleta ushuhuda kwamba lile jukwaa ambalo tulianza nao mwaka jana, mwaka huu na mwaka ujao linazidi kuwa bora na wanawake wanazidi kuimarika kwenye nyanja zote za kiuchumi, malezi na afya zinaimarika.
Kwa majina naitwa Hadija Liganga maarufu Dida Vitengewea. Nikiwa ni mratibu wa kongamano kubwa la mwanamke kinara ambalo linatoa tuzo kwa wanawake wanaofanya vizuri kwa sekta 16 kwa kanda ya Ziwa, lakini mratibu wa kongamano kubwa linalofahamika kama Women Round Table na mratibu mwenza wa kongamano hili la leo ambalo ni Central Women Connect kwa ajili ya ukanda huu wakati ambao tupo hapa. Na leo hii tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanawake, kubadilishana mawazo na mwisho wa siku tutoke hapa tukiwa na fikra tofauti na zile ambazo tumekuwa nazo mara zote. La kwanza, kama tunavyojua kwamba sasa hivi haswa kwa ukuaji wa utandawazi na teknolojia kumekuwa na taarifa nyingi sana za mmomonyoko wa maadili, lakini na kama tunavyofahamu mmomonyoko wa maadili hauathiri serikali tu, unaathiri kuanzia kizazi chetu, kwa maana level ya familia na jamii kwa ujumla. Na ndio maana leo nikawiwa kuzungumza na wanawake ambao ndio walezi namba moja wa familia, kwa maana ya kuanzia watoto mpaka wenza wao. Mwanamke ndio ambaye ana take care familia nzima. Nikawiwa kuzungumza na wanawake juu ya nafasi zao kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka jamii, kwenye kukemea na kuandaa watoto ambao watakuwa ni kizazi ambacho chenye kufurahisha na kufurahia au chenye tija kwa familia na jamii kwa ujumla. Na tumegundua kwamba mmomonyoko wa maadili mkubwa unaanzia kwenye level ya familia, aidha kwa ajili ya ubize wa wanafamilia au kutokuzungumza pamoja ama kutokuvunja ukimya ama kuchukulia ni masuala ya kawaida na ambayo kwa dhana tofauti ni kwamba hayaendani na mila na tamaduni za kwetu, lakini kwa sababu tunataka kurithi kila kitu ambacho tunaletewa kutokea kwa mataifa ya wenzetu yaliyoendelea, na sisi sasa tunaanza kuona kama haya ni masuala ya kawaida. Tunakaa nao, tunakula nao, tunakunywa nao, na wakati mwingine tunawachukulia ni watu wa kawaida, na hili ndilo linaloongeza wimbi kubwa sana la wenzetu ambao ni mashoga, wasagaji, linaongezeka matendo ya ulawiti, ubakaji kwa watoto wetu. Na kama tusipokemea sisi kama wanawake, kama tusipoongelea sisi kama wanawake, maana yake tumejiandaa kupokea kizazi ambacho kinaenda kuwa kizazi ambacho sio cha mfano kwenye jamii yetu.
Ulitamani serikali ifanye nini juu ya swala hili?
Kama alivyosema rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba serikali ina nafasi yake, lakini nafasi kubwa ni kwa wazazi. Wazazi wachukue jukumu lao, walee watoto wao kama ambavyo sisi tulilelewa. Tusisukumie jukumu serikali, lakini tuanze kujiuliza sisi nafasi yetu ni ipi kwenye kutengeneza watoto wetu. Kisha tutauliza serikali, sisi tulifanya kwa nafasi yetu, nyinyi mmefanya nini? Lakini kwa sasa tutailaumu serikali wakati ambao tunajua kwa mlengo wa rais wetu Mama Samia, tunajua serikali yetu haikubaliani na masuala haya tunayoongelea, mmomonyoko wa maadili, haswa kwenye masuala ya ushoga na ubakaji, hawakubaliani nayo. Na kama hawakubaliani nayo, ni jukumu letu sisi sasa kutengeneza kizazi cha watoto ambacho hakitoenda kule ambako serikali na jamii haikubaliani. Lakini wito, haya masuala sasa yaingie kwenye mitaala ya shule kama inawezekana, kwenye mitaala yetu watoto wetu waanze kufundishwa. Tulikuwa tunafundishwa kuhusiana na swala zima la uzazi hasa wanapofika form 2, form 3. Sasa hivi watoto wetu wanafundishwa mpaka darasa 7. Sio mbaya kuanza kuzungumzia mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu waliopo mashuleni, na ikawa ni haki, badala ya kusubiria wanaharakati kwenda mashuleni na kwenda kuzungumzia masuala haya. Na wakati mwingine wanaweza wakawa wanarudi nyuma kwa sababu ya vyanzo vya pesa, uwajibikaji kuwa tayari na vitu kama hivyo.